Leo tarehe 24 mwezi huu Aprili mwaka 2023, taarifa kubwa kuhusiana na klabu ya Ndanda FC ambapo yaelezwa kuwa klabu hiyo imeshindwa kusafiri kuelekea Mwanza katika mchezo wao wa Championship dhidi ya Copco Football Club, ambapo imeelezwa ndani yake kuwa timu hiyo imefikia makubaliano kuagana na baadhi ya wachezaji ambao walikuwepo ndani ya kikosi hiko, ambapo inaelezwa kuwa klabu hiyo imeshindwa kuwahudumia na kuwalipa mishahara yao kwa michezo kadhaa ambayo imesalia. Hayo yameelezwa na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ndugu Geoffrey Lukanga, ambapo amesema kuwa klabu hiyo inatakiwa kiasi cha shilingi milioni 25 ndipo iweze kusafiri kuelekea Mwanza na kumaliza michezo yake mitatu ambayo watacheza away kati ya michezo minne ambayo imesalia kumaliza championship kwa msimu huu 2022-23. Lakini pia amezungumza mwenyekiti wa chama cha mpira hapa mkoani Mtwara ndugu Osman Kambi, ambapo pia ameeleza kuwa klabu hiyo ilishawahi kuuzwa hapo awali, lakini aliyekuwa mmiliki wa klabu hiyo akashindwa kuiendesha kutokana na changamoto ambazo alikutana nazo. Hivyo klabu hiyo ilirejeshwa tena mikononi ya bodi ya wakurugenzi, ambapo mwenyekiti wa chama hicho cha mpira wa miguu hapa mkoani Mtwara Osman Kambi ndiye ambaye alikuwa anaisimamia hiyo klabu na kushirikiana na management ya klabu hiyo ya Ndanda FC.
Timu ilikuwa chini ya Asmani Kambi. Tulimkabidhi yeye akasema kwamba atawatafuta wadau ili wamsaidie kuiendesha, lakini sisi kama wakurugenzi tulichemka mapema sana kutokana na hali hiyo hiyo ya kiuchumi. Uongozi umeshindwa kusafirisha.
Swala la kusema mimi nimekabidhiwa timu ni sahihi kwa maana ifuatayo. Baada timu ya Ndanda iliuzwa, sidhani kama tulikaa kwenye press tukasema timu iliuzwa, lakini leo itabidi tutoe historia kidogo. Iliuzwa kwa mfanyabiashara mmoja wa Dar es Salaam anaitwa Mohamed Ali nadhani. Yule bwana akainunua timu kwa ajili ya kutaka kuiendesha, na akasema atainunua timu, ataiendesha, itakapomshinda atairudisha kwa wenyewe. Akatoa asilimia 25 ya pesa ambayo alisema anainunua, asilimia 25, na akaahidi kabla ya dirisha dogo atakuwa amekamilisha kuinunua. Lakini kwa bahati mbaya ilipofika baada ya dirisha dogo hakukamilisha kuinunua, akairudisha timu kwa wakurugenzi. Lakini ukisoma contract ile bado nadhani ilikuwa inambana, kwa sababu ilitakiwa lazima alipe zile pesa alafu ndio airudishe kwa wakurugenzi, lakini akashindwa kulipa. Na yeye kwa sababu biashara zake zilikwenda vibaya, na sisi binadamu tukaona kwa kiasi kikubwa kwa kile kipindi cha dirisha dogo, dirisha moja mpaka kufikia pale dirisha dogo, alikuwa akitusaidia kwa hali na mali, wachezaji walikuwa wakipata mshahara, timu ilikuwa inasafiri, tukaona akafanya kazi kubwa. Tukasema tu kama wakurugenzi hakuna haja kuendelea kudaiana naye huyu kama wakurugenzi. Sasa tukakaa bodi ya wakurugenzi, na mimi ni mmoja kati ya wajumbe wa bodi ya wakurugenzi. Tulipokaa pale kwenye bodi ya wakurugenzi tukasema, je, tunaiendeshaje timu sasa? Hapo ndo lilipokuja swali. Tukafika kila mmoja anasema, kuna mtu mmoja alitokea kambi tusaidie kuendesha. Nikamwambia mimi siwezi. Sina uwezo wa kuendesha timu ya Ndanda. Siwezi tu kuendesha timu ya Ndanda kwa sababu naijua. Mimi niko nayo tokea ikiwa daraja ya kwanza, imekuja nimeipandisha, nasema nimeipandisha daraja kwa hali ngumu sana, pamoja nilikuwa napata na michango mingi ya wadau, lakini kikubwa alikuwa akinisaidia bwana mmoja akiitwa Mohamed Sadudini Mamu. Wakati tuko daraja ya kwanza kupanda kwenda ligi kuu. Na tulipokuwa ligi kuu, huyo Mohamed Sadudini ambaye alikuwa na kiwanda cha maji pale Ndanda, alikuwa kwa asilimia nyingi anatusaidia. Kwa asilimia kubwa sana alikuwa anatusaidia. Na yeye biashara zake zilipoanza kukata pale, tukawa sasa hatuna mtu wa kusaidiana naye kwenye uendeshaji wa timu ile ya Ndanda. Kwa hiyo ikawa tunaenda hivyo, tunaenda kwa wadau, tunashirikiana na serikali, mkuu wa mkoa, of course mkuu wa mkoa wote waliopita walikuwa wanatusaidia, nadhani mnajua. Sina haja kurudia historia kubwa, kwa najua. Sasa hao bwana, baada ya kufika pale, tukafika mahali tukasema nani anaendesha kambi, mimi nikaikataa, wakasema tuitupe, tuiache, tusiendelee. Yaani hili wanaotangaza leo hili lilikuwa litangazwa wakati ule. Ili ambao wamekuja kulitangaza leo ilikuwa tulitangaza wakati ule. Ndio nilipowaambia mimi hatuwezekani ndani ya mkoa wangu, nadhani mliniuliza swali mwanzoni na hamu gani ya kutaka kuni, ndio ile hamu sasa. Nikasema mimi ndani ya mkoa wangu haiwezekani timu ikaondoka kirahisi namna hii. Hebu nipeni kwa maandishi ili atakapokuja mtu anaitaka kuiendesha yoyote mwingine Mimi naenda kutafuta. Nitakapompata mtu mwingine yote anataka kuiendesha, iwe rahisi kwangu kumpa, baada ya kukaa tena tusubiri bodi ya wakurugenzi ikae iamue, si nitakuwa mimi nimepewa mimi timu. Basi mimi nitakuwa na maamuzi ya moja kwa moja kumpa. Na nikaenda nikamueleza mkuu wa mkoa aliyekuwepo, nikamueleza hali halisi ilivyokuwa, na yeye akaafiki sana ile swala. Nikamwambia wazi wazi pale pale kwamba mimi sina uwezo kufanya nini wa kuiendesha timu. Ni uwezo wangu ni kwa kuwa nimeshaichukua kule nimeiweka hapa na hang ili tumpate mtu aiendeshe moja kwa moja. Bahati njema wakatokea watu wa bandari. Watu wa bandari wakasema tunataka kuiendesha timu. Kwa maana kwamba waibakishe daraja la kwanza, mwakani waendelee nayo, wainunue kabisa, wakae nayo kama ya kwao na jina wabadilishe. Mimi nikamwambia chukueni leo. Nadhani ushahidi hata watu wa bandari mkiwauliza ndio kwa naongea nao watakwambia. Mimi nikamwambia msisubiri hiyo mwakani, sasa hivi chukueni moja kwa moja. Na wao wakasita kuchukua. Wakaja kaona mwenendo wa timu siku mbili tatu, kwa sababu aliyewaomba alikuwa mkuu wa mkoa kwa barua. Mimi hiyo barua sijaiona, lakini barua iliombwa ikitokea kwa ofisi ya mkuu wa mkoa, wakapeleka bandari, wakaomba na wao wakajibu. Baadaye wamejibu tena sasa hivi kwamba hawezi kuendelea na timu. Kwa maneno ambayo nimeyapata sasa hivi. Si umeelewa vizuri. Sasa hapo sasa tukakwama hapo sasa. Nikampigia mlezi ambaye ni mkuu wa mkoa, bwana hapa tumefika hapa tumekwama, wakati tunakwenda tunaenda mechi gani tumeenda mwisho tunatoka nje Sumbawanga. Tumekwama, tunafanyaje? Tukapiga estimate pale tupata kama milioni 8 9 hivi kwenda Sumbawanga na kurudi. Akatusaidia alichosaidia mheshimiwa mkuu wa mkoa, akituahidi nyingine atatusaidia baadaye. Timu ikaenda Sumbawanga. Ikarudi kwa tabu sana. Sana sana. Mimi kuna madeni mengine sikufichini, nikwambie ukweli, mpaka sasa hivi sijalipa, ambao walikuwa kutoka Sumbawanga kuja hapa. Walirudi kwa tabu sana. Wakafika hapa, tukakaa hapa. Sasa tukasema je, sasa tunacheza hapa. Tumecheza na Mbeya kwanza juzi. Je, baada ya hapo tunatakiwa kwenda Mwanza, na baada ya Mwanza tunatakiwa kwenda Bukoba, nini no, Musoma. Tukitoka Musoma tunatakiwa turudi Dar es Salaam kucheza, kosi yake milioni 25. Tuna uwezo? Au ndo tunaweza tukapata milioni 2 ya mafuta ya kuwafikisha Mwanza, tukifika Mwanza tukaanza kusambaratika. Kwa hiyo ile hali mimi sikuipenda, kwamba tutoke hapa hatujiamini tunakwenda kule. Ndio nikawaita viongozi wenzangu hao, mwenyekiti na katibu. Ni mwenyekiti wa timu, bado ni mwenyekiti, unataka tu mimi naendesha timu, bado mwenyekiti ni huyo hapa na katibu wake ni huyo. Hata nikawaita nikamwambia, jamani sikilizeni, hatuwezi kuondoka hapa tukaenda kule kwa sababu nishawasiliana na mlezi. Mlezi kasema kwa sasa hivi hali sio nzuri, hatuna uwezo wa kupata hizo pesa. Basi kama hakuna uwezo wa kupata pesa, hatuwezi kuichukua timu hapa tukaipeleka Mwanza. Mimi okay, naweza nikajitahidi nikapata milioni 1.5 au milioni 2 za mafuta, sio? Ikafika Mwanza. Je, baada ya kufika inarudi vipi? Inakula nini? Itakwendaje Musoma? Nikasema hapana. Hii milioni 1 tuliokuwa nayo, basi afadhali tuwaambie wachezaji wetu tuagane nao kwa raha. Umeelewa? Tuwape nauli waondoke. Ndio jana usiku na mimi nilishiriki. Wala sijitoi, nilishiriki katika kuwapa nauli, na mimi ndio niliotoa pesa nauli. Kuwapa nauli wachezaji warudi nyumbani wakapumzike kwanza, wakati tunajitafakari. Ndio hali halisi iliyokuwepo. Mimi si kwamba nilichukua timu kwa ajili ya kuiendesha, siwezi. Na nilikuwa nasema siku nyingi mimi timu kuiendesha timu ya Ndanda siwezi. Ndanda inaendeshwa na wadau. Sasa kama wadau wamechoka, kazi inakuwa ngumu. Tuna maneno mengi najua hapa atakuja kusema oh, sijui kwa nini hamkutuambia na nini. Ah, leo nimewambia. Mimi na uwezo mechi ikachezwa Alhamisi au Ijumaa. Kama tutapata hela leo, basi leo mechi tunaweza kuomba TFF wakaipeleka Alhamisi au Ijumaa tukacheza. Baada ya kucheza kesho. Wanaweza kufanya hivyo. Na nina hakika TFF kwa mkwamo huu wanaotuona kama hivi wanatusikia leo, akatokea mtu akatuambia anatupa hela, wao wataisogeza mbele mechi ile, lazima wataisogeza kwa kibinadamu, kwa sababu wanatujua sisi tumekwama na tushawataarifu, sio kwamba tujataarifu, tushataarifu tumekwama. Kwa sababu sasa hivi tumewambia kabisa usije ukapeleka waamuzi kule, tupunguze gharama. Tumewambia hivyo kwamba hatuwezi kwenda, tupunguze gharama, na wenzetu nao wanatumia gharama kubwa kulipa waamuzi, mamechi kamishna, matayarisho ya uwanja na kila kitu, vitu vingi wanapata, ili tuondoe zile gharama, ndio maana tukataarifu mapema. Kwa hiyo hali ngumu tuofikia ni hiyo. Kama kutatokea wadau, alhamdulillah, lakini kwa kuwasiliana, katibu aliandika mabarua kwenye hao wadau mnawataja wenyewe wote, Dangote, sio Imam Mkuu, TANECU, mkuu, hakuna mahali ambapo haijaandikwa barua. Na kwa midomo nadhani siku zote tunapiga midomo, mnasikia kwamba sisi hali yetu sio nzuri, lakini litakapoharibika sasa hivi atakwambia mimi hukunifuata mtu. Mimi nadhani wewe mtu atakuwa hatutakii mema vile vile. Tu wa kweli kwamba msaada kwenye timu ya Ndanda sasa hivi haupo, watu hali zao mbaya, inawezekana hali ya kiuchumi imekuwa ngumu, kwa hiyo tusameheane tu.